Asa bwana, leo inakuletea simulizi au mzigo inayomuhusu mwamba kuitwa Tony, jamaa aliyekuwa anapitia maumivu makali sana baada ya kugundua kwamba analea mimba ambayo sio yake. Sasa kabla sijaendelea, mimi nakukumbusha tu usahau kupita pale YouTube na kusubscribe ili wa kwanza kupata movie zetu. Okay, sawa, tuanze. Mzigo unaanza ukimwonyesha binti wa kuitwa Ana, na leo binti alikuwa analia sana baada ya kugundua kwamba ana ujauzito. Lakini kuna binti mmoja ambaye alikuwa anaitwa Glory. Binti huyu alikuwa anaishi na Ana, na aliposikia kwamba rafiki yake analia, ndipo alimuita pembeni na kumvuta ikiwezekana ajue huu ujauzito ni wa nani. Na Ana kutaka kumficha rafiki yake, alimwambia kila kitu na kusema huu ujauzito ampewa na mshikaji wa kuitwa Alonso. Ila Glory baada ya kusikia kwamba binti ampewa ujauzito na Alonso, alichanganyikiwa kinoma noma, maana alikuwa anajua Alonso tayari ana mahusiano mengine, hivyo rafiki yake hawezi tena kupata msaada. Na hapo binti alizidi kuumia, maana aliona hili lishakuwa balaa, lakini maisha ilibidi aendelee kama kawaida. Na Loi Ana akiwa zake mizungukoni, ghafla kuna mshikaji mmoja wa kuitwa Tony alimfuata binti na kuanza kuzungumza naye, ikiwezekana Ana ampe namba, maana ni binti ambaye anamkubali tangu muda mrefu kinoma noma. Lakini hilo jambo alikuwa rahisi hata kidogo upande wa Ana, maana binti alikuwa na hasira sana, ndipo alimkataa mshikaji na kuondoka zake. Na baada ya muda mfupi binti alifanikiwa kufika nyumbani, ila Loi akiwa zake chumbani, ghafla anapigiwa simu na baba yake na kuambia inabidi ajitahidi arudi nyumbani kuwasalimia, maana tangu binti aondoke hajawahi kabisa kurudi nyumbani. Sasa binti baada ya kusikia kwamba inabidi arudi nyumbani kusalimia, hilo jambo lilimchanganya kinoma noma, maana aliona endapo akirudi tu nyumbani wazazi watajua kwamba binti ana ujauzito. Ila Ana ilibidi azuge na kumdanganya baba yake na kusema endapo siku akipata muda basi atarudi nyumbani kuwasalimia. Ila huku upande wa pili Tony baada ya kuona ameshindwa kupata namba ya Ana, mshikaji ilibidi atumie njia nyepesi, maana aliamini endapo akizungumza na Glory itakuwa njia nyepesi kwake kumpata Ana. Na Glory alikuwa hana noma kabisa, alimsikiliza Tony na mwisho wa siku alikubali kumwachia namba. Lakini mwamba laundie alikuwa hajaingia kizembe, maana alikuwa amebeba zawadi special kwa ajili ya Ana na alimkabidhi Glory ikiwezekana binti ampelekee tu zawadi hiyo. Na binti alipokea zawadi na baada ya muda mfupi alimpelekea Ana, lakini mambo alikuwa ni magumu kinoma noma, maana Ana hakutaka kabisa kupokea zawadi hiyo. Sasa Glory ikabidi aanze kumpanga sana rafiki yake, ikiwezekana Ana apokee tu zawadi na kusema hii ni zawadi kwa ajili yako na hutakiwi kabisa kuikataa, maana Tony anaonyesha na mapenzi makubwa juu yako. Sasa Glory licha kwamba aliongea kwa muda mrefu sana, ila Ana hakutaka kuelewa jambo lolote lile, maana baada ya muda mfupi Ana alichukua zawadi na kwenda kumrudishia Tony na kusema kuanzia leo sihitaji kuona ukiendelea kuniletea mazoea. Na mwamba baada ya binti kukataa zawadi hiyo, mwamba aliumia kinoma noma, maana alihisi hii ndio njia pekee itakayomfanya binti amuelewe. Ila Ana naye baada ya kurudi nyumbani alikuwa ni binti ambaye anapitia mawazo mengi sana, maana alikuwa hajui huu ujauzito atauleaje, maana yeye mwenyewe alikuwa hana pesa na hajui ataleaje mtoto wake. Lakini Glory baada ya kuona rafiki yake anapitia wakati mgumu, ndipo alimshauri na kusema inabidi ujitahidi utoe ujauzito, maana hii hali itakutesa sana. Ila hilo jambo alikuwa rahisi hata kidogo upande wa Ana, maana binti aliona kutoa mimba ni jambo ambalo haliwezekani kabisa kwenye maisha yake. Sasa Glory baada ya kuona kila akizungumza na Ana binti hataki kabisa kumuelewa, ndipo anasema ni bora umkubalie Tony muwe kwenye mahusiano na mwisho wa siku mwambie mshikaji kwamba huu ujauzito ni wake. Sasa Ana alimsikiliza tu Glory, lakini hilo jambo alikuwa rahisi hata kidogo, maana binti alisema yeye hahitaji kumpatia mzigo mtu yoyote yule, ila huu ujauzito ataulea yeye mwenyewe. Na hapo Glory alipata hasira sana baada ya kuona kila akizungumza na Ana, Ana hataki kabisa kumuelewa. Ndipo alisema kama unaona huwezi kumbambikia Tony ujauzito, ni bora uondoke kuishi kwa wazazi wako, maana mimi sitakupatia msaada wowote ule. Sasa Ana alimsikiliza tu Glory, lakini alikuwa anaumia sana baada ya kuona hata rafiki yake anamtegemea, mwisho wa siku anamkataa. Lakini mida ilisonga na maisha ilibidi endelee kama kawaida, na Loi Ana alikubali kwenda kuonana na Tony, na mshikaji alifurahi sana, maana hakutegemea kabisa kwamba binti atakubali. Na hapo ndipo mwamba alipomuomba binti ikiwezekana waonane, maana kuna mambo mengi sana ambayo inabidi wazungumze. Sasa binti licha ya kwamba alikuwa anamkatalia Tony kila wakati, raundi binti anamsikiliza Tony na kumkubalia, na mwamba alifurahi sana, maana hilo jambo lilikuwa jambo la ajabu sana kwake, maana kila alipokuwa anamhitaji binti, binti alikuwa hataki kabisa kumuelewa. Na baada ya siku kupita, binti alifanikiwa kwenda kumtembelea Tony, ingawa mshikaji alikuwa hajaamini kabisa jambo hilo kwamba binti amekubali kumtembelea. Lakini Ana naye alikuwa anaonekana akiwa na mawazo mengi sana, licha ya kwamba alikubali kumtembelea mshikaji. Lakini plani ya binti ilikuwa ni kuja na kulala na mshikaji, lakini hilo jambo halikuwezekana kabisa, maana Tony alikuwa yupo busy sana kwa siku hiyo, na hapo plani ya Ana ikashindwa kabisa kufanikiwa. Lakini siku ilipopita, binti aliondoka na kurudi nyumbani, ila Glory baada ya kuona rafiki yake amerudi alifurahi sana, maana alihisi huenda plani yake itakuwa imefanikiwa. Lakini Ana aliamua kumwambia ukweli Glory na kusema ameshindwa kabisa kulala na Tony, maana mshikaji alikuwa yupo busy kinoma noma. Hasa Glory baada ya kusikia maelezo yao kutoka kwa Ana, binti alipata hasira sana, ndipo alimshauri Ana na kusema inabidi ujitahidi ulale mapema na Tony, maana endapo ukichelewa huo ujauzito utakuwa na Tony atajua kila kitu kinachoendelea. Ila Ana baada ya kuona hana ujanja, ilibidi akubali tu ushauri wa rafiki yake. Na siku ilipopita, binti aliondoka na kwenda tena nyumbani kwa Tony, na mchizi alikuwa anamjali sana Ana bila kujua kwamba binti yupo hapa kwa ajili ya plani tofauti kabisa na wala sio mahusiano. Ingawa binti naye alikuwa analeta unafiki kinoma, maana alikuwa anamsifia sana Tony akiamini kwamba hii ndio njia pekee itakayomfanya mshikaji asijue chochote kinachoendelea. Lakini baada ya muda kusogea, plani ya binti ilikubali, maana Tony alifanikiwa kumla Ana, na mchizi aliweka malengo makubwa sana kwa binti na kusema natamani siku moja wapate mtoto, maana hicho ndio kitu ambacho anakiwaza kila wakati. Na binti alimsikiliza tu Tony, na hapo ndipo binti alipojua kwamba mkeka wake unaenda kutiki. Ingawa huku upande wa pili Glory alikuwa ametulia zake nyumbani akimsubiri kwa hamu sana rafiki yake.
Ikiwezekana ajue ni nini kilichotokea. Lakini baada ya muda mfupi Ana naye alifanikiwa kufika nyumbani kwa Gloria, ila Gloria alifurahi sana baada ya kuonana na Ana, maana alihisi huenda raundi hii binti atakuwa hajamwangusha. Lakini Ana alimwambia ukweli Gloria na kusema kweli mchongo umefanikiwa, ingawa yule mshikaji ana roho nzuri sana na hakustahili kufanyiwa haya yote ambayo anayafanya. Lakini Gloria aliendelea kumkazia Ana na kusema Tony hatakiwi kujua chochote kinachoendelea, maana naamini Tony anakupenda sana na endapo ukijichanganya ukamwambia ukweli basi utakuwa ni msala kinoma noma. Na binti baada ya kuona hana ujanja ilibidi akubali na kupokea ushauri wa Gloria. Lakini baada ya muda mfupi Ana aliondoka na kwenda kuzungumza na Tony, na Loi ndipo binti alipompanga mshikaji na kumwambia kweli ana ujauzito. Lakini Tony baada ya kusikia maneno yake kutoka kwa Ana, mshikaji alifurahi kinoma noma, maana hii ni moja ya ndoto yake ya muda mrefu sana. Sasa Mwamba licha ya kwamba alikubali jambo hilo, ila aliendelea kumuuliza binti ikiwezekana ajue huu ujauzito una muda gani. Ila binti aliendelea kumpanga mshikaji na kusema alipima siku 3 zilizopita na hapo ndipo alipogundua kwamba kweli ana mimba. Na Mwamba alifurahi sana baada ya kusikia jambo hilo bila kujua kwamba hii mimba sio yake, ila binti anampanga tu. Sasa licha ya kwamba Tony alikubali jambo hilo, ila Ana bado alikuwa anapitia wakati mgumu sana, maana aliona kwa jinsi Tony anavyomjali Mwamba hastahili kabisa kupewa huu mzigo. Na hapo ndipo Ana alipomfuata tena Gloria ikiwezekana abadilishe plani, maana Tony hastahili kufanyiwa hayo yote ambayo anafanyiwa. Lakini hilo jambo lilikuwa gumu sana upande wa Gloria, maana binti anaendelea kumshauri Ana na kusema inabidi ukaze tu, maana Tony hatakiwi kujua chochote kinachoendelea. Na Ana ilibidi apokee tu ushauri wa Gloria licha ya kwamba alikuwa anaumia sana baada ya kugundua kwamba mshikaji anampenda kinoma noma. Ila Mwamba naye alikuwa anamjali sana mama Kijacho bila kujua kwamba huu ujauzito sio wake, ila binti anampanga tu. Lakini Ana baada ya kuona penzi limekolea ndipo alijisahau na kuanza kumshauri Gloria na kusema inabidi ujitahidi utafute mpenzi, maana endapo ukiwa kwenye mahusiano utakuwa unaishi maisha ya furaha kinoma noma. Lakini Gloria alikataa kabisa jambo hilo na kusema yeye hawezi kuwa kwenye mahusiano, maana hawaamini kabisa wanaume, maana kila mtu anayekuwa naye amekuwa ni mtu wa kumuumiza na kumwacha, hivyo hawezi tena kuwa kwenye mahusiano. Sasa Gloria baada ya kumaliza mazungumzo na Ana, binti aliamua kujifungia chumbani huku akiwa na mawazo mengi sana, maana alikuwa anamuonea uwivu sana rafiki yake baada ya kusikia kwamba penzi limekolea. Na hapo ndipo Gloria alisema atafanya kila kitu kinachowezekana ili Tony aachane na Ana, maana aliona ni kama rafiki yake amejisahau kwamba yupo na Tony kwa ajili ya ujauzito na wala sio mahusiano. Lakini maisha ilibidi yaendelee kama kawaida, na Roy Ana akiwa upo zake mizungukoni, ghafla anakutana na mshikaji ambaye anaitwa Alonso, na binti alipomuona tu mshikaji ndipo alikimbia fasta na kurudi zake nyumbani. Sasa Gloria naye alistuka sana baada ya kuona rafiki yake amerudi nyumbani huku akiwa na mawazo, ndipo alimuuliza nini tatizo, ila Ana anasema amefanikiwa kuonana na Alonso, mshikaji aliyempatia ujauzito. Sasa Gloria alistuka sana baada ya kusikia maneno yao kutoka kwa Ana, na hapo ndipo alipomuuliza kama mshikaji atakuwa anamkumbuka, lakini Ana anasema hana uhakika kama mshikaji atakuwa anamkumbuka maana hawajaonana uso kwa uso. Lakini Gloria aliamua kumtuliza rafiki yake na kusema hutakiwi kabisa kuwa na mawazo, maana naamini Alonso atakuwa ashakusahau kwa sababu ni muda mrefu sana tangu muonane. Na Ana ilibidi amsikilize tu rafiki yake. Lakini siku ilipopita, Gloria pamoja na Ana wakiwa wapo zao mizungukoni, ghafla anakutana tena na Alonso, na mwamba alipomuona tu Ana ndipo alistuka na kusema anahisi ubinti kuna sehemu washawahi kuonana. Lakini Ana alimkataa kabisa Alonso na kusema hajawahi kuonana sehemu yoyote ile, ila mshikaji atakuwa amechanganya tu. Lakini mwamba naye kwa sababu alikuwa hana uhakika ilibidi amsikilize tu bidada, lakini alikuwa na wasiwasi mwingi sana, maana alikuwa anahisi huu binti huenda kuna sehemu ashawahi kumuona. Lakini Gloria naye baada ya kuona Alonso hajamgundua Ana, ndipo aliamua kumshauri rafiki yake na kusema hutakiwi kabisa kuwa na mawazo, ila mistake kubwa utakayoifanya ni kumwambia ukweli Tony, maana Tony hatakiwi kujua chochote kinachoendelea, ila endapo ukijichanganya ukamwambia ukweli mshikaji, mimi sitahusika kwa jambo lolote lile na huu msala utakuwa ni msala wako. Ila Ana kwa sababu alikuwa anampenda sana Tony, ilibidi akubali tu ushauri huo, lakini Ana alikuwa anapitia mawazo mengi sana, maana Tony pamoja na Alonso walikuwa wanakaa kwenye apartment moja, na hilo jambo lilikuwa linamchanganya sana Ana, maana alikuwa anaamini huenda siku moja Tony atakuja kumsanukia na atajua kila kitu kinachoendelea. Lakini Gloria aliendelea kumshauri Ana na kusema cha msingi ni kukaza na kuhakikisha Tony hajui jambo lolote lile. Sasa bwana, na mimi sina ziada, na huu ndio mwisho wa episode ya kwanza movie yetu. Najua utakuwa unajiuliza maswali mengi sana, ili kuwaje mshikaji alipojua kwamba huja uzito sio wake, lakini hayo majibu ya maswali yako utapata hapa hapa kwenye episode ya pili ya movie yetu. Na ulikuwa na mimi Vasco Rhymes niliyekuletea simulizi hizi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ila mimi nakukumbusha tu usahau kupita pale YouTube na kusubscribe ili wa kwanza kupata movie zetu. Asante.